Hichi ambacho sasa kinaendelea, watu ni kama wanamshambulia Master J kwamba wengine wakisema kwamba hakuwahi kuwa producer, alikuwa tu ana vifaa na vitu kaa hizo. Neno lako ni lipi? Kwa hiyo tunapaswa tumdisrespect mtu ambaye aliwahi kutengeneza njia kwenye hichi ambacho nakifanya, kwa sababu tu wewe ni bora kwa nyakati hizi ambazo kuna wengine wanasema unaonekana wewe ni bora kwa sababu ya maybe digitali ilivyo.
Nikija nikimwongelea Master J, kwa mimi siwezi kumdisrespect mkubwa, kwa sababu kwa vitu alivyovifanya, yani ni vitu ambavyo vinaonekana, yani tunaambiwa na vingine tumeviona kwamba kuna level ya mziki ameitoa, ameivusha ile step kuleta hivi. The problem is why watu wanampoint out sana Master J ni kwa sababu nadhani Master J anaonekana sana upfront kuliko labda tuseme P-Funk. P-Funk sio mtu ambaye unamuona sana kwenye mitandao. Master J anaonekana sana. Sasa na ubaya wa kuwa kwenye mitandao sana, kuwa anafanya interview sana, watu wanatoa maneno yako out of concept. Yaani unaweza kuwa umeongea maneno ya nusu saa, lakini kikapostiwa kipande cha dakika 3 ambacho umeongea kauli, kama mtu akisikiliza from the beginning anapata kuelewa ulikuwa unamaanisha kitu gani. You got the point here. Na the video ambayo imetrend ya Master J mpaka imeanza kuzua mjadala yoyote hii ni ile kusema kwamba Bongo hakuna ma producers, kuna beatmakers. Ile kauli ndio ilianza mjadala huu, watu kwanza, mbona kama hatujirespect tena, tuna maproducer kwa ndio alikuwa maproducer, lakini ukisikiliza from the beginning alivyoanza kuongea mpaka kufikia hiyo sentence ya kusema kwamba sasa hivi Bongo hakuna maproducers, kuna beatmakers, alafu baadaye akaja kuendelea mbele akasema ni wapo wachache, sio wote, ni baadhi. Hata mimi nilimkorektisha nikasemaje pale chini pale, nikasema kwa jinsi unavyoongea kusema producer hutaki kupiga vinanda, mimi nikacorrect pale chini nikamwambia waambie watu wengine in general. Sasa haijalishi eti kwa sababu unapiga kinanda, unapiga gita au unafanya nini ndio usiwe producer. As long as wewe ndio umesimamia kazi yako yote from the beginning to the end, wewe ni producers. Kwa hiyo issue ni hiyo. Sasa na kusema kumwongelea Juma Nature, sijui ukaribu wao au utani wao yeye na Master J, seriousness wake. Kwa hiyo siwezi nikasema eti naifahamu issue nikaongelea in deep, lakini sidhani kama it's the right thing to do kumdisrespect mtu ambaye amefanya kitu.